Wenzake, kamateni mwekeni jela. Lakini wakati anapelekwa anawekwa katika jela, kuna maneno aliyatamka. Anapelekwa anasema, kulluhu khairan insha Allah, yote ni kheri ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atataka kuwa ni kheri. Yule bwana akabebwa akawekwa katika jela. Sasa yule mtumishi inasemekana alikuwa na kawaida ya kwenda katika mawindo, na mtu aliyekuwa anamtumia kwenda pamoja naye ni yule aliyemweka ndani. Sasa siku hiyo yule bwana akatoka moja kwa moja mpaka katika pori. Alipofika katika pori, akawakuta watu yaabuduna al-asnam, wanayaabudia masanamu, wayuqaddisuna, na wanayatukuza, yani kuyafanya kwamba masanamu haya ni miungu, kuwa ni miungu yetu. Na walikuwa wanafanya maombi na ibada mbalimbali kupitia ile miungu ya masanamu. Hizi ni katika ibada, ni moja katika ibada za kishirikina.